Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu watu ambao kwamba wako na sifa hizi hapa ambazo tumezitaja, watu ambao wanamtaja Allah, watu ambao wanasimamisha swala, watu ambao wanatoa zaka, watu ambao wanatoa sadaka. Basi ukiwa uko katika sifa kama hizi, wewe utakuwa umefaulu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja hizi sifa zote, lakini hizi sifa zapatikana wapi? Fi buyuti, zapatikana katika misikiti, zapatikana misikitini. Na misikiti je, itapatikana bila ya kujengwa? Kwa hivyo ni lazima kupatikane msikiti kwanza. Nani atajenga msikiti? Ni mimi na wewe. Nani atajenga msikiti? Ni tajiri. Ule Allah Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku kipato, yeye atajenga msikiti ikiwa ni peke yake au atashirikiana na matajiri wenzake. Bwana, msikiti wa Hambani, ili tujenge msikiti kwa takikana milioni 100. Na mimi kweli ni tajiri, lakini milioni 100 peke yangu sina. Kwa hivyo nina matajiri wenzangu kama watano, hata nikawashike mkono niwashauri tushikane tupate milioni 100 tujenge msikiti. Kwa hiyo msikiti utakuwa umejengwa. Kwa hivyo lazima kwanza kujengwa msikiti, kisha ndio kupatikana hizi sifa ndani ya msikiti. Msikiti utajengwa vipi? Msikiti utajengwa na mimi maskini ambayo sina hata shilingi, lakini nina uwezo wa kumfuata fulani, Allah amemruzuku, nikamwelezea bwana, kuna sehemu fulani hakuna msikiti, kwa hitajika msikiti. Kwa hiyo nimekuletea hili wazo, naona wewe Allah amekuruzuku, ikiwa utakuwa na uwezo basi uende sehemu fulani ujenge msikiti. Wewe ni maskini tu, lakini umeenda kumwambia mtu ambaye ni tajiri, kuna pahali kuhitajika msikiti. Ule bwana akatoka kaenda akajenga msikiti, basi thawabu atakazopata yule alotoa milioni 200 kujenga msikiti na wewe uliotoa tu neno lako moja, mnakula thawabu sawa kwa sawa. Kwa hiyo Waislamu, fikra zetu lazima zitembee. Si ujiweke kwamba mimi ni maskini siwezi kujenga msikiti. Unaye tajiri yako, wewe wafanya kazi, tajiri yako Muislamu, mwambie. Wewe wafanya kazi, tajiri yako Muislamu, msikiti wenu unahitajika madirisha, mwambie. Wewe ni Muislamu, tajiri yako ni Muislamu, msikiti unahitajika carpet, mwambie. Akifanya itakuwa Mwenyezi Mungu amemwafiki, hakufanya Allah kumjalia. Ima hakufanya kwa ajili hana pesa, hana mambo yake mingi, ama Allah kumwafikia kufanya, lakini wewe ile message kama wewe umefikisha, ili lau itatokea Allah amkubali alifanye, wewe siku ya Kiyama una nyumba peponi kwa sababu ulijenga msikiti. Wamuuliza Mola, mimi mwenyewe kwa siku nikipata sima yenyewe nikipata kwa shida, msikiti huu umeujenga vipi mimi? Waambiwa, kumbuka siku fulani ulienda kwa tajiri fulani ukamwambia kuna pahali kunahitajika msikiti, ndio basi ule msikiti uliojengwa wewe umepata fungu lako kama yule yule aliojenga. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ahabbu albiladi ila Allahi almasajid wa abghaduha alaswaq aswaquha, miji ambayo kwamba inapendeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni misikiti. Viwanja ambavyo kwamba vinapendeza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni msikiti. Na sehemu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukia ni soko. Kwa hivyo pale sokoni kuna mengi ambayo kwamba yafanyika hayamridhishi Mola. Ndiyo Mwenyezi Mungu akasema, hadithi yasema Mwenyezi Mungu apenda misikiti na Mwenyezi Mungu hapendi soko. Yaani masoko Mwenyezi Mungu anachukia. Sasa ikiwa Mungu achukia masoko, ndio maana tusende, hatujakataza kwenda, Lakini ukiingia pale sokoni, ingia na shughuli yako na uwe una adhkar unazileta pale sokoni. Tena adhkar za sokoni tofauti na adhkar za sehemu nyingine. Adhkar za sokoni ni useme kwa sauti watu wasikie. Ukiingia kwa soko, adhkari zako zile la ilaha illallah uzilete kwa sauti watu wasikie kwamba wewe unasema la ilaha illallah. Ujipe shughuli ambayo kwamba imekupeleka kununua ni ndizi, ni tomato, ni nini, ununue na uende zako, kwa sababu ni sehemu ambapo kwamba Mwenyezi Mungu hapapendi. Kwa nini? Kwa sababu kuna ghushi sana, kuna biashara haramu zafanyika pale, yaani kuna uongo mwingi katika biashara. Mtu akwambia hii ni ya leo, hizi tomato ni za leo. Tomato zaelekea kuoza ndani zishaoza, kama hapo nje tu waziona zang'ara. Huu mzigo huu bana, hii ni ile ya pali fulani, hii ni zile origin. Kumbe amekudanganya. Hizo ndio mambo ya kibiashara ambayo kwamba yako sokoni. Ah, mimi siwezi kuuzia kwa bei ya 100, mimi mwenyewe nimenunua na 100, yeye amenunua na 50, lakini akuuzia wewe 150. Ukibagena bwana, mimi nimenunua na 100. Umenunua na 100 shekhe, mimi nimekuuliza umenunua na ngapi? Asema uongo mwenyewe. Kwa hiyo hapo sokoni ni sehemu ambapo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hapapendi. Kwa hiyo viwanja vinaopendekeza kwa Allah ni msikiti, na sehemu inayochukiza kwa Allah ni nini? Ni masoko. Msikiti, kuna kujengwa msikiti utajengwa na matajiri. Kuna kuripea msikiti kuripewa na matajiri ama na masikini, kwa sababu ripea ni kitu kidogo, sio? Kwa hiyo wewe kama masikini waweza kulipea msikiti. Nadhani mnajua farqu baina al-aghniya wal masakin, tofauti ya tajiri na maskini mnajua. Kwa hivyo maskini wao pia waweza kulipea msikiti, ama fukara ni mtu mwingine. Huwezi kulipea msikiti, waweza kununua microphone. Nunua microphone ulete msikitini. Huwezi kununua microphone, nunua saa. Huwezi kununua saa, nunua feni. Huwezi kununua feni, nunua balbu. Yaani wewe pia changia katika msikiti, usikae wewe kila siku unaingia msikitini ukitoka kutawadha kuswali, lakini akili yako haiko kabisa katika kununua balbu wala saa wala mfereji. Wewe utakuja tu bwana, imamu mfereji umemwaga maji ule. Ah, mimi nimemuona kabla wako wewe. Sasa wewe fanya fikra pale mfereji. Kwa hiyo kazi za msikitini kufanywa ni nyingi sana na kila mtu anaweza kufanya, si lazima tajiri. Tukipata matajiri wenye kufanya sana, sisi zetu tutafanya mengine. Na Allah tujalie Kitengela hii tuwe na matajiri wenye kufanya sana, angalau sisi maskini tutoe sadaka pande nyingine. Kwa hiyo msikitini wewe kitu chochote ambacho kwamba unaona kunaweza kukifanya kifanye, ili na wewe uingie katika wale ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema, idha raaitum ar-rajula ya'tadu al-masajida fashhadu lahu bil iman. Mtume anasema ukimwona mtu anazoea msikiti, basi mshuhudieni huyu kwamba ana imani. Nilisikia shekhe mmoja, mwanachuoni mmoja akielezea hadithi hii, Sheikh Said Ahmad Badawi akisema, akitafsiri hili neno yahtadu almasajida, ukimwona mtu amezoea msikiti, akasema kuzoea msikiti si kukaa msikitini sana peke yake. Mtu ambaye amezoea msikiti ni mtu ambaye kwamba apenda kujenga misikiti, mtu ambaye kwamba anapenda kufuatilia shughuli za msikiti kila masaa. Yeye anamkera imamu, imamu, kuna shida gani hapa? Kuna shida microphone, kuna shida mfereji, kuna shida ya rangi, kuna shida ya feni, kuna shida gani zile ndogo ndogo ambazo yeye anaweza kuzifanya? Kila masaa anamsumbua imamu. Imamu, ukitokea shughuli yoyote msikitini niambie. Kwa hiyo huyo ni mtu ambaye kwamba moyo wake amefunganisha na msikiti. Kwa hivyo wewe akili yako yote Kunahitajika nini msikitini tusaidie, kunahitajika nini msikitini tuchange, kunahitajika nini msikitini tulifanye. Unapolifanya ujira wako uko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii mikrofoni unaona ni kitu kidogo, pengine 5,000 4,000, lakini thawabu zake ni nyingi sana. Thawabu zake ni nini? Thawabu zake ni kwamba kila utakapoadhiniwa kwa siku mara tano. Kwa hivyo yule muadhin akiadhini anaombewa maghfira na kila mdudu au mnyama au hayawani au miti au kila kinachosikia mwadhini, unamwombea yule mwenye kuadhini msamaha, ili yule mwenye kuadhini akiomba msamaha, wewe ulinunua microphone, wewe uko ndani utaomba msamaha vile vile kama mwenye kuadhini, kwa sababu wewe ndio ulisababisha hii sauti iende mbali. Lakini tukisema jamaa tunataka microphone kila mtu na mimi tabia yangu ni ile ile, kukufuata shekhe, nunulie microphone, sikufuati. Mimi naweza sema tu hapa kwetu kuhitajika microphone ama kuhitajika hiki, ukifanya pahala kwa sana, lakini kukuganda bwana, mmesema pale kuna taka na microphone wewe bwana, sikufuati private shekhe, kwa sababu kufuata private ni kukutia haya. Nikikutia haya utafanya kwa sababu nimekufanya face to face, hiyo itaitwa ikrah, nimekulazimisha kufanya, na hakuna kulazimishana katika dini. Dini ni wewe mwenyewe unifuate, utaka nini ustadhi, kuhitajika nini? Nikwambie kuhitajika kitu fulani, ufanye, ulete fundi wako atengeneze. Kama hapa juzi Ijumaa iliyopita hapa nilifuatwa na mmoja katika waumini, akaniambia ustadhi, hii mimbari hii lazima isonge ndani, ile ni moja itumike. Sikumfuata mimi, yeye mwenyewe amenifuata. Ustadhi, nitafuta fundi afanye quotation niletee hii kibla hii isonge ndani. Nikamwambia Allah akujaze kheri, Allah amjaze kheri. Sisi letu ni kusema hilo, na tuseme Allah amjaze kheri, tuseme Allah kubariki, hata tusiposema yeye madamu ametengeza nyumba ya Allah, ujira wake uko kwa Allah. Kwa hiyo leo hapa nimeletewa quotation, leo ndio imefanya quotation na leo nimeletewa, hata sijaiangalia pesa ngapi, nikitoka ndio nikampelekee. Allah azidi kumpa nguvu na azidi kumpa moyo wa kufanya ama kutengeneza nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa imejengeka kwa vizuri, iko sawa, sasa matatizo hutupatikana kwa wale wenye kuswali katika ile nyumba. Usije tu msikitini unataka wewe sasa. Huku msikitini pia kuna masharti yake kuja msikitini. Usije tu wewe tuambiwa nini? Ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjidi, enyi wana wa Adam, chukueni pambo lenu katika kila msikiti, chukueni mavazi yenu katika mnapoenda msikitini kufanya ibada. Tafsir al-Basit ya al-Imam Tantawi asema alaikum ya bani Adam an tatajammalu. At-Tantawi asema ni juu yenu nyinyi wanadamu an tatajammalu bima yastati'u bima yasturu zina auratikum. Asema nyinyi, tafsiri ya hii khudhu zinatakum ni kwamba enyi wanadamu, jipambeni na nguo ambazo kwamba zitaweza kustiri uchi wenu. Kwa hiyo usije msikitini ukiwa ni uchi. Ikiwa wewe uko uchi, fai kuja msikitini sasa. So msikitini anayekuja ni mtu ambaye kwamba amevaa nguo yake vizuri. Msikitini anayekuja ni mtu ambaye kwamba amejiweka manukato mazuri. Sayyidina Al-Hasan bin Ali karramallahu wajha alikuwa anaonekana kila anaposimama kuswali avaa nguo mzuri. Akaulizwa, mbona wewe kila unapokwenda msikitini kuswali wavaa nguo mzuri? Akasema, atajammalu li rabbi, mimi najipamba kwa sababu ya Mola wangu. Sayyidina Hasan asema yeye ajipamba kwa sababu anaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mimi na wewe twajipamba ikiwa twenda wapi? Kila mtu anajua wewe wajipamba ikiwa waenda wapi, lakini ikiwa waja msikitini huna shughuli. Abdullah bin Abbas asemekana akiwa anaenda msikitini, hata aliyo ndani ya nyumba asikie harufu ya mafuta, ajua huyo ni Abdullah bin Abbas na msikitini. Harufu ya mafuta ajulikana huyo ni fulani na msikitini. Wewe hata kujenga mafuta, hata kustiri uchi wako pia washindwa. Utapata mtu akuja msikitini amevaa kisuruali chake na kishati chake, akisujudu ama akirukuu, pipeline iko hapa, waona kila kitu, ile makalio yake waona kabisa na barabara ile. Wewe uko uchi waswali nini shehe? Wewe mzima uko uchi waswali nini? Na katika ruknu salati kuna asitru al-aura, kusitiri uchi shehe. Kwa hivyo wewe kama utavaa kiguo ambacho kwamba ukirukuu makalio yako yako nje, wewe swala yako bado. Wewe kama utavaa kiguo ukisujudu makalio yako nje, swala yako bado. Wewe uko uchi ndani ya msikiti. Kwa hiyo wewe lazima ujiangalie, utaingia msikitini vipi? Ama kama una lazima uvae viguo vidogo vidogo, tafuta kibagi chako, weka kanzu ndani, tembea na kanzu, ingia msikitini uvae kanzu uswali. Mwingine utakuwa amekata magotini, suruali zimekata kwenye magoti, mapaja yote wazi, atie hiyo swali. Waswali nini shekhe, wewe uko uchi? Haifai bwana. Wewe kama Muislamu vaa nguo za Kiislamu. Ikiwa huwezi kuvaa kanzu na kofia kwa sababu ni mavazi yaliyopitwa na wakati, hiyo suruali basi vaa suruali yenye heshima. Hilo shati na hiyo t-shirt, vaa t-shirt yenye heshima. Hiyo shati vaa t-shirt ambalo kwamba limeshuka mpaka chini ya makalio, si umeweka kishati kimehangi juu kwa juu. Ukisujudu kila kitu kiko nje, swala yako bado Muislamu. Lazima ujistiri, kama ujistiri kikamilifu. Kwa hiyo ukija msikitini kufanya ibada kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakikisha umejistiri. Hakikisha ukisujudu mzigo nyuma hautaonekana. Hakikisha ukisujudu wewe mapaja yako yako amefunikwa. Mmoja katika sunna kubwa ya kuja msikitini hasatan siku ya Ijumaa ni kupatikane kuoga na kupatikane kuvaa kanzu ambayo kwamba wewe waipenda, au nguo ambayo kwamba wewe waipenda zaidi. Nguo ambayo kwamba wewe waipenda zaidi, upige pasi vizuri, upige mafuta yako vizuri, ndio uje msikitini. Si umetoka kazini moja kwa moja na harufu zako za jasho umekuja msikitini, unaudhi Waislamu, unaudhi malaika. Almalaikatu yataadha bima yataadha bihi almu'minun au bima yataadha bihi banu Adam. Malaika wanaudhika na kila kitu ambacho kwamba wanadamu wanaudhika nacho. Kwa hiyo ukija msikitini umetoa harufu ya kijasho, malaika wanaudhika na Waislamu walioko bavuni mwako pia anatamani ile swala iishe, kwa sababu wewe sivyo unavyoleta rafiki yangu. Wewe haunukii, wewe unanuka. Ukija msikitini utakana unukie, si kunuka shaka. Na haya ni mambo ambayo kwamba yapatikana hapa kwa msikitini. Mtu anakuja na kijasho chake, hajaoga wiki nzima, amekuja msikitini. Sunna kubwa ni siku ya Ijumaa uoge, uvae nguo nzuri, uje msikitini kwa mapema. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakataza watu wenye kula kitu ambacho kwamba ni halali, kitunguu saumu na kitunguu maji, hizi ni vitu halali, si haramu Waislamu kula. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Yoyote ambaye kwamba atakula cha kitunguu saumu na kitunguu maji, akiwa mdomo wake unatoa harufu ya ile kitunguu, basi asije msikitini, kwa sababu ile harufu yako mbaya ya mdomo inaudhi Waislamu, harufu yako mbaya ya mdomo inawaudhi malaika. Haya, vipi wewe umekuja msikitini umetoa harufu ya bangi? Vipi wewe umekuja msikitini umetoa harufu ya sigara? Vipi wewe umekuja msikitini hujapiga mswaki wiki nzima? Itakuwa ni hali gani? Kwa hiyo Uislamu una sharti zake na una sheria zake na una mipangilio yake.
Kwa hiyo tukija msikitini tuhakikishe tumejipamba. Kufanya nini? Tumejipamba hasa kama Sayyidina Al-Hasan alivyosema, yeye akienda kuswali yuajipamba kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Wewe wajipamba kwa sababu waenda hali fulani. Wewe wajipamba na unatia mafuta unanukia sababu una date wewe na mtu fulani, ima mwanamke ama ndio wewe wajiweka mafuta, sasa ukienda unaonekana wanukia. Haya yote ni matatizo kwa Waislamu. Muislamu anaingia msikitini amepiga ngepa yake amezungusha nyuma anaswali, lakini yule yule akienda kwa mheshimiwa ile ngepa haivai, hata ukizungusha nyuma anaivua kabisa, anaificha kwa nyuma. Kwa hiyo mheshimiwa wako na Allah nani bora? Sikwambii usivae kofia, vaa kofia yako ngepa, lakini ukiingia msikitini itoe shehe yake pahali, swali na amani, swali uko mbele ya Mwenyezi Mungu, kama unavyojua ya kwamba hii kofia sifai kusimama nayo mbele ya bosi wangu, basi hufai kusimama nayo mbele ya Mwenyezi Mungu mara 100. Mpaka hapa Allah atuoneshe haki tuweze kuifuata na atuoneshe batil tuweze kuepuka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum.